Ukiona umepewa ahadi na Mungu, umepewa neno na Mungu katika ndoto, kupitia unabii, kupitia maono, halijatokea, usiogope. Biblia inasema hivi, Mungu hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati. Kama neno ni Mungu, Mungu akikaa pale atafanya tu, kwa sababu yeye yuko pale, yeye ni neno. Atafanya sio kwa sababu unaomba, atafanya kwa sababu yeye ndo amesema, na neno lake ndiyo yeye. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Anajiangalia amekaa wapi ili afanye nini. So utakiwi kutia mashaka, utakiwi kuogopa, utakiwi kuhofu, utakiwi kuwa na wasiwasi, utakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea kulishikia lile neno. Amesema ataniinua, amesema maelfu ya watu yako nyuma yangu, amesema mimi ni nabii, amesema mimi ni mwenye nyumba, mimi ni bosi, nina kampuni yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sababu ngoja, Mungu anaposema nitakuinua utatumika, maanake yeye anajiweka katika utumishi wako. Kwa yeye anaangalia ile ahadi yake katika utumishi wako, aliyokutokea kwenye ndoto, aliyokutokea kwenye maono, aliyokutokea ukiwa unaomba. Maanake yeye anakaa kwenye lile eneo la utumishi, anakaa kwenye lile eneo la ndoa, anakaa kwenye lile eneo la biashara. Yeye Mungu amekaa. Kwa hiyo ukisikia Mungu amesema, maanake Mungu ameamua kwenda pale. Ukiona umesikia neno la Mungu, umetabiriwa, umeombewa, umetamkiwa kitu hakijatokea, usikate tamaa. Yeye Mungu hachelewi wala hawai. Kama amesema atakuponya, atakuponya tu. Kama amesema atakuinua, atakuinua tu. Kama amesema atakupa uzao kama mchanga wa bahari, atakupa tu. Mungu anaangalia neno lake, maanake anajiangalia yeye amesema nini kwenye eneo gani, ili yeye afanye pale. Bwana Yesu asifiwe.